Bana, ni usiku mkubwa kabisa ambapo kutokea maeneo ya Mbezi Beach, na hapa ni usiku wa Zuchu ambapo leo inaenda kufahamika jenda ya mtoto wake Zuchu, ni Zuchu's baby shower, na tunakutana na King ama Head of Digital kutoka kipande cha WCB Wasafi. My brother, nakuaje?
Kama Kwema kabisa.
Kwema? Kwanza hongera kwa uwepo wako wa leo.
Nashukuru, hongera na wewe pia.
Nashukuru sana.
Yeah.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambaye upo pale Wasafi, lakini pia Zuchu ni msanii wako, kwa maana ni mtu ambaye upo naye karibu sana. Hiki ambacho leo tumekiona, ulikuwa unahusika kukitengeneza vipi? Kwa sababu kulikuwa na kama ukimya hivi wa Zuchu, maneno yakawa yanazungumzwa mengi sana mtandaoni, lakini hatimaye leo watu wameweza kuona hivi.
Hakulikuwa na ukimya mtandaoni, lakini huko vitu vilikuwa vinaendelea of course. So sio mimi peke yangu, watu wengi wamehusika katika kuliandaa hili na tunashukuru Mungu limefanyika vizuri na linaendelea vizuri. So kubwa ni hilo tu, leo ni siku ya kufurahi na kuomba dua nyingi sana jambo hili likamilike kwa wakati na kwa salama.
Wakati vitu vile vinazungumzwa mtandaoni, kwa sababu Zuchu ni binadamu na ni msanii pia, wewe kama mtu ambaye upo naye karibu, ulikuwa unamwambia maneno gani kwa ajili ya yeye kuwa calm ili kuweza kujua kwamba muda sahihi utazungumza?
Vitu gani?
Ya, kuna watu walikuwa wanazungumza maneno mengi sana, Zuchu haonekani hapa. Kuna baadhi ya party ambazo zilikutokea au vipi bwana? Diamond wakati wa mama yake pale ambapo alikuwa ni birthday yake hakuonekana Zuchu, lakini maneno yalikuwa chini kwa chini, watu wanazungumza maneno yao. Kama Zuchu nadhani pia alikuwa anaviona hivi.
Sasa watu wasichokijua kwamba ujauzito wa Zuchu ulikuwa ni wa siri. Hatukutaka kuonyesha wazi, na ndio maana Zuchu alikuwa atokee kwenye matukio mengi tu. Sio tukio hilo tu, kuna la birthday. Ni matukio mengi sana Zuchu hajaenda. Yote ilikuwa ni kuhakikisha tunalinda hii exclusive. Na kingine, Zuchu si mtu wa kufuatilia mitandao sana na watu wengine wanasema vipi. Kwa hiyo yeye halikuwa apitii labda hizo content unazoziongelea, alikuwa sio mtu wa kuziangalia. Muhimu zaidi alikuwa anazidi kujihakikisha anajitayarisha katika hii nafasi au stage ya kuwa mzazi ambaye tunaombea Mungu inshallah iende heri. Kwa mengine haya alikuwa afuatilia kwa mtu, ndio maana mlikuwa muoni. Ndio maana mlikuwa muoni. Yeah.
Okay, maanko kulikuwa na wishes pale, kila mtu alikuwa na wish mtoto wa kike, wengine wakawa wanasema mtoto wa kiume. Kwa upande wako ulikuwa na wish mtoto gani?
Wa kike of course. Yeah, wa kike.
Kwa nini wa kike?
Awe na mashavu kama mama yake.
Okay, neno lako kwa usiku wa leo kwa ajili ya Zuchu, ambao najua unazungumza mengi na Zuchu, lakini kwa Watanzania pia waweze kusikia neno gani kwa Zuchu unaweza kumwambia usiku wa leo.
Namwombea dua, amtakia kila la heri. Inshallah Mwenyezi Mungu amjalie heri ili jambo lipite salama, kazi ziendelee. Yeah.
Bana, mimi nakushukuru sana.
Pamoja sana.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 au diploma na unaifikiria mbali? Je, azima yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa na kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa zisizo na mipaka? Eurasia iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora na kozi bora zaidi duniani kote, kuanzia China, India, Malaysia, Canada, UK na kwingineko. Tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako za kusomea kozi unayoipenda zibaki ndoto. Tembelea Eurasia leo usomee kozi sahihi ya ndoto zako. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi, karibu na Mlimani City. Na kwa Dodoma tupo karibu na ofisi za mkuu wa mkoa. Kwa mawasiliano zaidi 0765 627 770 au 0663 482 323. Eurasia, tutakuunganisha na tutakusimamia.